Uhaba wa maji umetatiza biashara nyingi haswa za hoteli katika mji wa Kajiado huku wachuuzi wakiyauza kwa bei ghali. Wizara ya Maji ya kaunti ya Kajiado inasema msimu mrefu wa ukame umepunguza kiwango cha maji katika kaunti hiyo.
Wanasema maji ni uhai, na ili kupata uhai huo mjini Kajiado basi ni sharti ujihami na kati ya shilingi 50 hadi 100 ili kupata lita 20 za maji safi ya matumizi ambayo yanauzwa na wachuuzi.
Tuseme tu maji inategemeanga na venye unaenda mbali, lakini fresh tunauzanga na 70. Unanunua 50 na unauza na 70, ama unaweza uzia mtu mwingine na 100, inategemea na klasi yako.
The common man hapa kupata hiyo 70 shillings ya maji peke yake, hiyo gharama ni kubwa, na hiyo maji ndio nzuri kwa kupika. Kwa hivyo the common man hapa anapata shida ambayo hajaipata.
Na kwa wale ambao hawamudu gharama hiyo, wanalazimika kutumia maji ya chumvi ambayo yanauzwa kwa shilingi 20 hadi 30 kwa mtungi wa lita 20.
Hiyo maji ukipika naye vyakula kadhaa kama chai ama ugali inakuwa iko na taste. Hiyo chumvi yenye kwa hiyo maji ni mingi zaidi, haiwezekani kutoa ile quality ya chakula tunahitaji. Kwa hivyo tuna prefer kutumia maji fresh ambaye ni ghali sana.
Ukifua nguo na maji ya chumvi inabadili rangi na inakuwa tone to other extent.
Kero ya uhaba wa maji sasa imedumu hapa Kajiado kwa muda mrefu.
Na unakuta some investors ambao wanakuja hapa, wakati wanapokuja hapa mji wa Kajiado, wanakuja wakisikia maji hakuna maji fresh, wanarudi wanahamia Kitengela ama wanarudi Nairobi.
This issue of water is also making people to shift from this county even to other counties because of lack of water and even fresh water indeed.
Hata hivyo, Wizara ya Maji kaunti ya Kajiado inasema viwango vya maji kwenye visima imepungua. Kadhalika, mji wa Kajiado hauna maji safi baada ya usambazaji wa maji kutoka chemichemi ya Nolturesh huko Loitoktok kusitishwa miaka kadhaa iliyopita.
We have a big shortage of water, and this shortage of water is occasioned by the ongoing drought and also there's the supply mechanisms. So it's a really difficult time, and we ask that we take all the necessary care to conserve water.
Duka hili lililoko eneo la Showground ndilo linategemewa kusambaza maji ya bei nafuu kwa wakazi, lakini kwa zaidi ya wiki moja milango yake imesalia kufungwa kwani hakuna maji. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.